This is LavishHat TV. Kama kawaida nakwambia LavishHat TV ndio mahali pekee ambapo unaweza pata mafunzo, kujifunza na uweze kupata inspiration. Na kama tulivyoahidi siku za usoni kwamba lengo letu kubwa ni kuweza kuwafikia kupitia viongozi ambao wako nyanjani, na pia tukapanga kwamba vijana ndio viongozi wa leo, si tena viongozi wa kesho. Kwa hivyo katika set tuko na viongozi kadha. Lengo kubwa la viongozi hawa ni kuweza kuleta hamasa na mchakato chanya kuhusiana na masuala ibuka ambayo tumekuwa nayo kiupande wa siasa, maisha yetu ya kawaida, na pia katika harakati za kila siku za yule kijana ambaye yuko pale nje. Niko na viongozi ambao wataintroduce kila mmoja, tujue anafanya nini katika jamii hii tulionayo, mchango wake ni gani, na pia tuwe tayari kushirikiana kuweza kuleta mdahalo huu uweze kuwa wa manufaa kwenu. Ninachokihitaji kutoka kwako, kama ni mara yako ya kwanza kutuangalia kama LavishHat TV, kumbuka kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia comment yako pale chini kwamba leo nafuatilia nikiwa mahali fulani, bwana napongezeka kitu fulani, tutafurahi zaidi kwa sababu that's the only way unaweza nipatia shavu, au sio? Niite LavishHat TV, Hamad Tenguri ndio jina langu, na nafurahi nikiweza kuwa na followers ambao ni vijana wa kutoka Pwani, tuweze kuhamasishana, tufunzane na pia tuhamarishane. Karibu madam.
Sawa, asante sana. Kwa majina naitwa Hilary Afara, mimi ni naibu wa chifu wa kata ndogo ya Frere Town sublocation iliyoko pale ndani ya Nyali sub county, nikiwakilisha kama kiongozi nyanjani, nafanya kazi na jamii kuendeleza maisha.
Hamjambo, mimi kwa majina naitwa William Oduor ama Oduor William kwenye mitandao. Mimi ni mpigaji kura na ni mzalendo, natoka eneo fulani kule mashinani panaitwa Junda. Mimi nimezaliwa Junda. Unajua Junda haipatikani kwa sifa nzuri sana watu wanapoizungumzia, kwa sababu sisi katika vile ule uongozi ambao uko tumekuwa tukitengwa sana. Hizi successive leadership zote imekuwa ikitutenga, si governor, sio MP. Unajua kuna vitu vingi, kwa hivyo sisi tuna vilio vingi sana, japo tuko na matumaini kwamba kesho itakuwa nzuri.
Kwa majina naitwa Mboto Hassan. Mimi ni mkaazi wa Likoni, lakini nimekulia sana Majengo. Kwa hiyo nilikuwa nakuja unazungumza. Mimi ni mkereketo wa vijana, kwa kizungu wanaita social advocate for youth, na nimelemea sana upande wa kutafuta political space, yani vijana wako wapi kwenye hizo political space na pia katika harakati za kijamii.
Asante sana Bwana Ahmed Tenguri. Kwa majina mimi naitwa Ahmed Mbarak maarufu Badimaka.
Ndio.
Mimi ni mwanaharakati wa kijamii, mimi ni mkereketo wa kisiasa na mimi niliwahi kusimama kama mmoja wa wapiganiaji kiti cha awadi cha Mjambere Ward.
Ndio.
Nimefurahi sana kuwa na wewe leo sehemu kama hii, na nina imani yale maili matatu utakaowapatia wale vijana walioko kule nje yatawajenga na wataimarisha kimaisha.
Jamu. Naam.
Asante.
Asante, karibuni sana. Kama ulivyosikia, hii ndio paneli yangu na tuko tayari kuweza kuleta mdahalo kwenu, na tunazungumzia kuhusu washikadau katika masuala ya siasa nchini Kenya, na hawa viongozi tulionao umewasikia vizuri, wamejieleza, na kikubwa zaidi, siasa zimeisha, tufanye nini? Nitaanza kwa rafiki yangu ambaye ni ndugu yangu Bwana Ahmed, kwa sababu yeye amepigania katika siasa hizi ambazo zimepita mwaka 2022. Kiongozi, kwanza bana, ngoja nikuite mheshimiwa bana.
Naam.
Hata jaja la mheshimiwa alitoki.
Aliwezi toka, sio?
Sijui ushakuwa bosi bana mheshimiwa. Mambo namna gani?
Nashukuru bosi.
Kwa kifupi, safari ya siasa, kijana aliye pale nje anatamani kuifuata, uweza mwambia nini?
Naam. Mimi kwa ufupi, kijana yoyote aliko pale nje ambaye ako na nia ama ni mmoja kati ya vijana wale ambao wanajua kuwa na uwezo, basi wasikae tu wakasema kuwa hawawezi.
Naam. Naam. Naam.
Cha msingi na cha sekondari ni kuhakikisha kuwa yeye kama kijana anajitokeza na kusimama ili kuonesha kuwa yeye ni kijana ambaye ana mambo muhimu sana katika jamii, anatakaniwa awajibike.
Naam. Ndio. Naam.
Basi namuhusia ama namhamasisha ajitokeze na ataweza kufika pale sisi ambapo tumefika.
Siasa zimepigwa, matarajio ya Wakenya, matarajio ya wana Mombasa, matarajio ya wapiga kura ni mengi sana, lakini wewe pia kama serikali ni mtu ambaye unatumika kuweza kuleta mifumo na pia kuweka amani Na pia majanga yanayotokea mengi yanaanza kwako kabla yafike mahali kwenye asasi kuu zinazohitaji maelezo zaidi.
Kusema kweli, siasa mwanzo tujipe kongole. Naona tumekomaa kisiasa kwa sababu tumeweza kupiga siasa imepita, tumepiga kura bila malumbano yote ya kukuwa na vita. Kwa hilo naweza sema Wakenya na Mombasa hasa tumekomaa kisiasa. Na jambo lingine naweza sema serikali naweza ishukuru sana kwa sababu safari hii ya campaigns tuli involve sana stakeholders from different organizations tulio involve kwa mambo ya peace. Nasema imechangia sana kuleta hii amani ambayo tumeipata, kwa sababu tuliweza kutembea kule nyanjani tukaongea na vijana, kwa sababu inasemekana vijana ndio tunaotumika sana kuleta vurugu na kina mama wote. So naweza sema serikali imeplay a big part kuleta huo uhamasisho wa kufanya peaceful elections na it has delivered. So kinachoomba ni siasa imepita na maisha lazima yaendelee. Mwanzo huwa waweza kuwa mgumu, lakini naamini tutasonga mbele. Tuwapatie nafasi hao viongozi waliochaguliwa, naamini watadeliver.
Bwana Oduor, wewe ni mtu ambaye unahusika sana kuweza kukusanya vijana. Mwanasiasa yataka watu 20, atakupigia labda private, atakuongelesha hadharani, utahusishwa katika meza tuweze kusema vijana kadhaa watakana waende wakajumuike mahali fulani kufanya jambo fulani. Na katika zile mbio tumekimbia, na imani kuna watu mirengo yao imeenda through na kuna watu mirengo yao haikuenda through. Changamoto gani siasa ilikuwa ya 2022? Ni nini ulijifunza na ni kipi uko nacho ambacho saa hizi ukikaa unaweza sema tunaweza kujivunia kama Wakenya kwa siasa zilizopita mwaka 2022?
Mwanzo ningependa kuwapatia kongole vijana kama kina Badimaka kwa kujitokeza. Unajua, for a long time sisi tumekuwa vijana sisi tunatumika kama vile ulivyosema kwamba vijana wakitekana kadhaa wataitwa na mwanasiasa, but round hii unaona kumekuwa na tofauti, eh? Na kila electioneering period saizi tunaona vijana wanaongezeka katika kujitokeza ili wao pia wawe kwenye meza, kwa sababu ni katika hali hiyo tu ya kwamba wao wapiganie zile nafasi ndio watakuwa kwenye meza ya kupanga yale mambo ambayo yanahitajika. Ya pili ni kwamba kwa sasa tuko na mambo mengi ya kujivunia. Unajua siku zote, kila siku sisi tunasema kwamba ni siku ya kulearn, tunajifunza kitu kipya. Tumeona zile changamoto tulizozipitia kama vijana pale mtaani. Mimi nilikuwa ni kinyozi. Nilikuwa nafanya tu kazi ya kinyozi pale. Sasa watu wanaona wajua wakati watu walikuwa wanaona kama siasa lazima uwe wewe umetokezea, uwe na pesa fulani. Sasa sisi tulikuwa tunataka ku break tu hiyo line, hiyo chain, watu waona kama kusimama mtu yote anaweza jaribu. Na through the years tumeona kwamba vijana wanazidi kupata nguvu na kupata ujasiri wa kujitokeza, japo si rahisi. Maanake ukimuuliza ndugu yangu hapa yale mambo ambayo ameyapitia, ile discrimination bado iko. Maanake ukiingia unaingia unashindana na watu ambao tayari wamekaa kwa system kwa muda mrefu, wako na pesa, na wale wale vijana basi tunawatarajia kwamba watu support, maanake ndio vijana wenzetu, bado vile vile pia wananunuliwa na wale wenye uwezo. Japo kwa kiwango chingine mimi wasiwalaumu sana vijana wetu, ni ile hali ambayo wameipitia. Wale walio kwenye uongozi kwa miaka yote hiyo wamehakikisha kwamba hawa vijana wanawekwa umaskini sana. Wao wanafanya hivyo kwa malengo, japo sisi tuko na hope kwamba the more tunazidi kuelimishana na vijana wajue nafasi zao, na kwamba nafasi zetu sisi sio tu kwamba tuende tukachukuliwe tuitwe kwenye mkutano tupewe pesa kidogo, lakini sisi pia tunaweza kujitokeza. Sipochaguliwa, lakini kijana mwingine amechaguliwa bado, ni je, mimi nitatumiaje ile nafasi ambayo yule kijana yuko nayo kuleta yale mabadiliko ambayo ningeataka mimi yawe yako pale.
Wakati wa siasa ni wakati mgumu na ni wakati pia mrahisi kulingana na vile utakavyochukulia siasa. Kwanza kama vile ndugu yangu Oduor alivyosema, iwe ni wakati tu wa kupita. Pale ndo watu wanasema una build character yako mwenyewe kama individual, na pia una sell hope kwa wale watu wengine ambao wako pale. Kwa hivyo ni katika harakati ya kuwa una sell hope. Vile alopitia 20 saizi 2017 ni kitu labda Oduor alipitia nacho 2013, ushaelewa. So ni kitu ambacho kimewa build ama kama binadamu kama waweza. Na sure sasa ukitaka kuingia tena kwa siasa watakuwa na different mindset, watakuwa na capacity tofauti kama wao, kwa sababu waliweza kubeba hii experience na wakaweza kubadilisha.
Na nimependa sana vile vijana wanasema wanaweka miundo msingi, building foundations ya kuwasema hii ndo structure ama hii ndo njia, hii ndo path nafaa tuchukue. Sio saa zote tuwe vichuzi. Mimi napenda vile kutumia jina vichuzi, inategemea vile utakavyoitumia. Maanake kuna vichuzi ambao kama walivyosema ni wale the worship kabisa, lakini kuna ile vichuzi unajua kuwa hii mrengo unaofuata ni sawa, wacha niwe hii kichuzi wa huku, maanake najua this is the right way to go. Kama kila mmoja alikuwa na mrengo wake. Kwa hivyo mimi nasema siasa inakubuild character. Na kama hukupata chochote out of it, toka na mindset yako ya kuwa you become a better person of yourself na kuwa unaweza kujijenga kama binadamu in one way or the other.
Siasa imefanyika, mwanasiasa wangu ninayempigania hakwenda through. Mimi kama kijana nimevunjika moyo pale base, kwa sababu najua county kuna story inasemekana kuna kupangwa, watu watapangwa, wengine hawatapangwa. Ahmed, kama wewe na wale wako wengi ambao walikuwa wako nyuma yako, saa hizi ni changamoto gani ambazo unazipata kupitia wale watu wako, na pia kuna wale wafuasi ambao hawakuwa wako lakini labda walikuwa wanakushabikia kwa namna moja ama nyingine?
Naam. Naam. Kweli ni changamoto kubwa sana zinanipitia kama kiongozi, kwa sababu yale matarajio yangu nilikuwa nimeweka Mungu hakuyatimiza, na nitasema kila kitu kina wakati wake, na naamini ule wakati wa Mungu aliweka ndo wakati sahihi.
Ndio. Ndio.
Kusema la ukweli, mimi kutofanikiwa kupata haijamaanisha kuwa ati maisha yataendelea.
Ndio.
Kimimi maisha yataendelea, lakini sasa ni jukumu la yule kiongozi aliyechaguliwa, kwa sababu kulingana na katiba na sheria, wewe kama kiongozi umechaguliwa, kama eneo langu, kama MCA wangu, na namheshimu na nina imani tutafanya kazi na yeye pamoja, kwa sababu at the end of the day kile tunachotaka ni maendeleo kwa watu wetu.
Ama za CDF
Action.
CDF imetolewa.
Kama kwa sasa eneo langu aliyechaguliwa na watu ni Mheshimiwa Amria Juma Buri. Mheshimiwa Amria, iwe wewe kama mkaazi, unajua mpaka sisi tujue haki zetu kama wananchi. Iwe ulimpigia kura haukumpigia kura, yeye ana haki ya kuhakikisha wewe kama mkaazi ama mzaliwa wa Mjambere, na si yeye tu, viongozi wengine wote waliochaguliwa sehemu tofauti tofauti, aidha ni Junda, aidha ni Freetown, aidha ni Bamburi. Iwe labda ulipigiwa kura, nilikupigia kura ama sikukupigia, aidha uko mrengo wa Kenya Kwanza ama uko mrengo mwingine, ni jukumu lako wewe kama kiongozi kuhakikisha wale watu wanapata haki sawa na wanajua yale mambo ambayo yanawasibu ni nani wa kumkimbilia kama MCA wao, kuweza kutatua shida zao.
Ndio. Kuweza kutatua. Ndio.
Kwa hivyo sana sana sisi tunachukulia kuwa ukiwa kama we mpiga kura umempigia mtu ambaye yule mtu wako amekosa, basi wewe miaka 5 hauna msaada wote utakaopatikana. La, ni jukumu lako yeye akushughulikie na akutumikie, kwa sababu wewe ndo mlipa ushuru, wewe ndo umemfanya yeye amekuwa pale.
Saa hizi naona walimu wala kuku sana. Historia ya walimu kula kuku naona zimetrend sasa. Sijui kama kwako nyumbani hizi hali zipo na tufanyeje hii tunasema CBC hii naona inatupeleka vizuri. Mimi kiupande wangu naona kama mwalimu nashabikia iendelee. Wewe una mtazamo gani? Asante sana. Inasemekana teaching is a professional skill that you cannot transfer it to the parents. Yeah? Lakini CBC naona imehusisha sana wazazi kwenye kufunza. Kwa mfano na mtazamo fulani, kuna mwanangu mimi amekuja nyumbani anambia amepatiwa homework inasema kwamba with the guide of your father, tena ime specify with the guide of your father can he help you, I don't know, draw, sijui create, vitu kibao tu ambapo najaribu kuimagine yule single parent pale nje ambaye ni mama mlezi lakini hana mume, so mtoto hajui baba, asaidiwe na nani? Uncle, asaidiwe na baba wa jirani, ama akikaa atamwandikia mwalimu, I have not been helped by my dad, I've been helped by my mother. Yani as in CBC, Madam President.
Kama nilivyotangulia kusema, kama mzazi nilivyotangulia kusema, mimi nasema kama policy maker. Kusema la haki, kuna so many loopholes na hii kitu lazima tu understand it's a pilot project. Hiyo ndo the red flag, pilot project.
Keyword
Kuna uwezekano, there is a possibility ikaendelea and kwa sababu gani?
ikaendelea.
The piloting is looking at something, will this work for us? Itaweza kutusaidia kufikisha malengo ya ile generation ya watoto kimasomo vile tunavyotaka, ama at what level hii inaweza kutusaidia.
But kuna vitu ambavyo wacha tu tuviweke kando, haviwezi kufanyika Kiafrika ama kiculture ama the modern society. So there is a chance. Na pia juzi the president aliweza kusema kutakuwa na tax reform act ambayo itaweza kuangalia kwa undani, is the CBC the right way, is it at what one point and at what particular point inaweza kufaidisha kama mzazi ama kufaidisha kama mwanafunzi. Maanake tuseme serikali yenyewe ilikuwa haiko tayari. Sasa hizi kuna watoto wanaingia junior high. Sijui kama nyinyi mnaelewa, but what the impact of junior high means according to the actual CBC. It's an institution ama a school ambayo inaweza kumpatia huyu mwanafunzi a platform to express her creativity, to express his talent, to express himself as an adult in many ways. Na sidhani kama kuna skuli ambazo zimetengenezwa in such a way. Ndio maana nasema kidogo there is a need hapo. Either the serikali meet the expectations that is being put by CBC, ama we try and find a way around it.
Education is a dialogue and also it's a component whereby we need to like everyone to contribute, si ndio? Lakini kikwazo ambacho mimi niko nacho kutokamana na CBC, inasemekana it being a, kama madam alivyosema kwamba it's a pilot project, lakini we don't have professionals ambao wako into it wenye wanaweza kutu guide. Maoni yako?
Mimi mambo na CBC na nimesikia hii joke ambayo inaendelea sana kwamba kuku anaisha, unajua walimu wananona. Unajua mimi ile my take ni kwamba kama vile madam amesema, public participation. Unajua tulipotengeneza katiba mpya 2010, kuja na katiba mpya, kitu kikubwa katika hiyo katiba mpya ilikuwa ni uhusishaji wa watu katika mambo ya uongozi. Unajua sasa lau tungeifuata vile inavyotakikana, mambo kama haya tutayashughulikia kabla. Maanake unaona saizi inakuwa very expensive kwamba tayari umeona tumefikia piloting, wakati bado hatujahusisha wazazi, wazazi hawaelewi. In fact saizi unapata wazazi wengi wanaolalamika huku nje, unasikia watu wanasema iko expensive, but ukisikia malalamishi ya watu wenyewe vile wanaposema, ile expensiveness hauioni, ni vile tu anasema kwamba sasa unajua mimi narudi saizi nyumbani kutoka kazini, haya mtoto sio ameniletea nini nimfundishe, how expensive is that? Unajua sasa unapata wazazi wanalalamika, ndio kweli, lakini sio ile maneno ambayo tunayasikia huku nje. Huku nje wanasema ni expensive, huku wazazi nao wanasema ni vile wako busy, wajua hii kitu imechukua nafasi yangu ambayo ningekuwa naifanya, ambapo ni nzuri kwamba kwa upande mwingine sisi tumekuwa, sisi kama wazazi we have been too busy. Unajua tumeachia walimu kila kitu, na yule modern parent ni yule ambaye mtoto ana, unajua watu wako career kwamba anajifungua kama ni mama anajifungua within 8 months yeye yuko kazi, yule mtoto anaanza kuwa na maid. Mtoto anakuwa na maid kuanzia miezi kadhaa, hajafikisha hata mwaka, aendelee. Mama akitoka anafunga bedroom, anathamini sana vitu ambavyo viko ndani ya bedroom pale, jua mikufu yake na nini, anaithamani. Lakini huyu mtoto unajua amemwachilia, anampatia maid ambaye hamjui, saa zingine ana monitor na kamera, unajua zile kamera ambazo tuliziweka ndani ya nyumba. Hii kwa upande mwingine ilikuwa inatupatia nafasi sisi pia kama wazazi, ili upate ule muda kukaa na mtoto, zile changamoto zile ambazo wanazipitia na zile changamoto ambazo pia walimu wanazipitia, kwa sababu ujue kwamba walimu wanapitia mambo mengi, na kwa upande mwingine sisi hatujawahi ku appreciate ile kazi ambayo walimu wanaipitia. Mara nyingi sisi tumekuwa tukifanya prize giving. Prize giving inahusisha sana wanafunzi wamefanya vizuri nini, lakini je, hao walimu ambao wamewafanyia hii kazi mpaka wakawa sasa ndio wamefikia kile kiwango cha kwamba mweza kuwatuza, unajua sisi tumewapangia nini? Na sisi tumeona tu expensiveness ya na umuhimu wa walimu juzi tu wakati wa corona, COVID-19, walimu walipokuwa shule zilipokuwa zimefungwa, tukawa tuko na watoto nyumbani majumbani, tumeona hiyo watoto wengi wameshindwa kurudi skuli, wengine wapata mimba, wengine wafanya nini, kwa vijego. Unajua tumeona ile kazi ambayo walimu wanaifanya na sisi hatujawahi ku appreciate. Pengine hii ni wakati mzuri wa kuweza ku appreciate ile kazi ambayo walimu walikuwa wanaifanya, na pia tujiangalie na sisi, unajua. Na mimi bado nitarudia pale pale, tungeweza ku implement vile katiba, maanake haya mambo yote ambayo tunayazungumza hapo, tiba iko kwenye katiba.
Kuna sehemu kama Ukambani, Bahari hatuna, mvua baada ya miaka 6. Tatizo Mombasa sawa, wale wengine ambao maeneo yao bahari hawajui yakaa vipi, watoto waoga kwenye chumvi za vumbi na changarawe na mchanga. Is it that a torture? Ama nyinyi mnaichukulia vipi Bwana Ahmed?
Sasa ndio hapo kama alivyosema mwenzangu Oduor kuwa kuna sehemu nyingine itabidi haya mambo yarekebishwe, kwa sababu tuseme Mombasa ni sawa, tukisema CBC Mombasa ni sawa, kwa sababu tutasema kama ikija kama hiyo mambo ya kuswim, bahari ipo, swimming pool zipo, ushaona ni sawa, watoto wafundisha.
Naam. Okay. Yeah, bahari tunayo.
Lakini wale wa kule ujue ni changamoto kwa mzazi, na nakwambia kiupande mwingine hii CBC imeweza, na kiupande mwingine kuna mahali haikuweza, kwa sababu hebu niambie we, mfano kule dongo ni jekundu, mtoto tena mkiwekwa mnawekwa ni kama ni watoto, mnawekwa watoto tuseme ni watoto, si watoto chini ya kama 100 ama nini, wakiwa wanajifundisha, ukiwa ukijua ile nguo, ile uniform, ile hali itakayokuwa, ujue ni changamoto tayari kwa mzazi.
Haikuweza. Yeah. Uniform kuchafuka. Yeah.
Na kama zile sehemu zile unazoona maji ni shida, ushaona sabuni ni shida, na watoto wameogelea kwenye mchanga, yani ukija unashindwa, huyu mtoto ametoka kusoma,
Watoto wameogelea kwenye mchanga. Antoka shamba.
ametoka shamba. Sasa kuna nafasi inatakaniwa irekebishwe, iangaliwe, kama vile rais wetu alisema kuwa hii CBC najua ina changamoto, lakini kuna sehemu nyingine tutaziangalia tuzitatulie.
Naam.
Kwa hivyo sisi tunaangalia sana rais wetu ili suala la CBC litashughulikiwa vipi, ili sote tuwe tunatembea katika mwendo ambao uko salama, ambao hatutomwacha mtu mwingine nyuma, sote tutakuwa tuko mbele, na hii yote ni kwa maendeleo yetu sote.
Naam. Naam. Kwa kifupi, umepatiwa fursa ya kuweza kumshauri Rais William Ruto na yale mengi ambayo watu wameyatarajia kupitia maazimio yake ama kupitia agano ambalo yeye alipromisiwa Kenya. Unaweza mshauri nini? Maneno matatu.
Kwanza katika ushauri wangu mkuu, maanake hili ni jambo alikuwa ni kiniiba, naweza sema ni kiniiba, maanake hakuna popote kwa Kenya hakuenda kusema hili ni bottom up economy. Kwangu mimi, kwa vile alipreach kama vile mtu anavyo preach the Bible, kwa katika lengo lake kuu kutaka kuwa rais, kuwa rais Kenya ni ku make sure kuwa anainua uchumi wa the common mwananchi, ku make sure kuwa wanaweza kudecentralize ile allocation ya pesa in such a way it reaches to the possible person, mtu wa bodaboda, mtu wa mama mboga, ili kusiwe na kutake advantage. Maanake kusema mtu akitaka capital Kenya hii ni already bank ama ni loan shark, anaona this is an advantage person I can take advantage to. So hiyo ndio kitu tunajaribu angeweza kufanya kama amecreate katika one of the 10 things ambayo alisema kwenye speech yake ya juzi kuwa ata create a ministry specifically ambayo ni microfinance and small business ownership, ambayo pia mimi nasema iwe specific and it should, yani, hit the nail in the road, kusema kuwa iwe specifically to work on the bottom up economy model ya kuelekea sana.
Asifanye mambo kufurahisha watu, japo afanye mambo ambayo yako na sustainability. Kitu nitaomba tu Wakenya wenzangu, tuwe na subra kidogo, tuone, manake haya mambo hayafanyiki kimiujiza. Wajua ni mipangilio, na ile mipangilio, hakuna mipangilio yoyote. Hata wewe kwa nyumba yako huwezi kufanya mipangilio ya overnight na ukatarajia kwamba ikusukume mpaka mwezi. Na wewe haya mahesabu tu umeyafanya, umeamka asubuhi ukaamua tu kwamba hivi nitafanya hivi. Kila kitu kina mipangilio.
Kusema kweli, tunashukuru yameongewa kama vile ndugu yangu amesema, wacha tuwapatie muda tuone, kwa sababu pia tumepromisiwa mambo mengi. Pengine ningeomba Mheshimiwa Rais wetu azingatie in the structure of national government. Tunaenda mpaka kwa nyumba kumi, kuna wazee wa mitaa, hao watu wanatusaidia sana, bila wao hatuwezi. Ningependa pengine angalie hilo swala, nasikia lilikuwa bungeni kwa muda mrefu. Ningeomba for once and for all, at least wakuwe considered pia wao, maana bila wao wao ndio hatuwezi.
Asante sana. Kulingana na muda ambao tuko nao, mambo ni mengi kama ninavyosema, siku hizi tumekuwa Waswahili na tumekuwa wahenga na wahenguzi, majority of us. Nasema muda ni mchache, mambo ndio mengi. Alright, kuna vitu vitatu ambavyo kwa haraka haraka ningependa wavizungumzie kulingana na kwamba time imekimbia sana, na nataka kuzungumza kuhusiana na swala la depression kwa vijana. We have a lot of expectations in a way that kuna mambo fulani yatufanyika katika maisha yetu, tunaona tumejikandamiza, na saa hizi suicidal cases zimekuwa mingi, na pia Mapenzi vijana yana run dunia, au sio? Najua jamaa twauana sana, lakini sio mpango fresh. Mimi hainifurahishi, na hili pia ni swala ambalo ningependa kwa dakika moja moja waweze kuligusia. Lakini pia mwisho kabisa katika mazungumzo ambayo nimebaki nao ndani ya dakika 3-4 ambazo ziko mbele yangu, nataka pia waweze kugusia, wewe kama kijana pale ulipo nyumbani, ni rasilimali gani ambayo uko nayo unaweza ukaitumia na ikusaidie kupata kipato ama ikusaidie kuondoka umaskani na ukawa na shughuli mahali fulani, au sio? Tunasema LavishHat TV ni mahali pekee ambapo utaweza kujifunza. Hujajifunza leo, hakikisha umepata video hii, tumia mwenzako, subscribe, akufollow na itamjenga. Success stories ziko mingi and more is coming. As we are closing this show, nataka watusaidie fikra za depression, mental health, the same thing na depression, lakini pia financial literacy. Where are we? Sisi kama vijana, umaskani, mgoka natusumbua jamaa. Mwanza Mombasa mnanibo. We need to change this narrative. We need to do things that other counties are doing for the betterment of our kids and ourselves, au sio?
Sisi katika mentors, unajua tukiangalia mentors wengi tunaangalia siasa. Unajua sisi tumetoka sana katika siasa. Sasa kuna watu ambao wamepiga hatua katika zile field zao, katika biashara, katika masomo, lakini kwa sababu ya culture, unajua Mombasa kuna culture moja iko very unique, kwamba sisi tunaangalia sana, tunaabudu wanasiasa na wengi wetu vijana tunaabudu wanasiasa. Sasa ndio maana as long as yule mwanasiasa aliye pale kama haizi kuinspire chochote kile ambacho wakifanya, sisi tunakichukulia tuna kama hiyo ndio hivyo ndio tunavyoiona, kwa sababu sisi tumekuwa tukaelewa kwamba ile mambo ya kama mambo ya beti, kwamba success itakuja overnight. Kuna watu ambao kuna historia, gavana wetu aliondoka yuko na story nzuri ambayo ingetuinspire, japo sisi imetumika vibaya, kwamba amekuwa akiingiliwa kwamba sijui alipata D minus. Hiyo story ikitumika vizuri inaweza kutuinspire kwamba mimi hata nikipata grade ya chini, lakini nikifanya bidii nitafika kule juu.
Inspire mtu ambaye nitafika mahali.
Lakini unaona sasa sisi imekuwa okay, mimi wengine inachukuliwa vibaya kwamba okay, si lazima nisome, maana hata nisiposoma bado nitakuwa gavana. So mambo ya mentorship, nadhani CBC ilikuwa inajaribu. Unajua CBC ilikuwa inajaribu, japo kama vile tumesema watu hawakuhusishwa vizuri. Hizi ni programs ambazo zinafaa zianze shuleni. Unajua zikianza shuleni inakuwa na uzito kwamba huyu mtoto anakuwa akijua, anashaangalia, ameona. Maanake sisi ile ambayo tunaweza kwenda zaidi ni kwamba wewe okay, ukifika form 2 mtoto anaambiwa sasa anachagua zile subjects, courses, lakini baada ya hapo hakuna. Unajua sasa yeye anachukua, yeye ameachiwa dunia. Ama wale ambao unaona mtoto akifanya class 8 wakiulizwa, wewe unataka kwa nini? Surgeon, daktari, pilot. Lakini sisi tunaambiwa kwamba agriculture ilikuwa ni uti wa mgongo. Kuna wakati mwingine tulikuwa tunaambiwa hivyo kwamba kilimo ni uti wa mgongo, sijui ni 70, sijui ni ngapi percentage, ilikuwa na percentage kubwa. Lakini hausikii mtu akisema kwamba anataka kufanya ukulima. Na unajua saa hizi mambo yalibadilika kwamba katika ukulima si ule ukulima tulikuwa tukifanya. Sasa hii ni kilimo biashara. Unajua inaitwa agribusiness, kwamba kuna some kind of value addition. The same thing tukiwa tunafanya yule tailor wa kitambo yule alikuwa akienda kushonea nguo, saa hizi kando na kushona, saa hizi wako na majina, sisi tuna stylist, tuna fashionist, hizo designer, unajua, na hizo zote ni opportunities. Lakini sisi tunaangalia mbali, lakini tuangalie yale mambo ambayo tuko nayo.
Tunavyoenda kumalizia show yetu ya leo, labda ningependa kuzungumza na wewe kijana ambaye uko pale nje. Kuna kitu nitakufundisha ambacho kinaitwa mgogoro nafsi. Mgogoro nafsi ni zile fikra ambazo zinakuwa katika ndani yako, kwa kifua ama kwa katika akili yako. Umekaa kabla ufanye jambo, for example, umepata mwaliko ama ualishi waitwa katika mkutano fulani. Sasa kabla kawa wenye mkutano uende, unajiuliza hivi naenda nitalipwa nini? Nitapata nini? Ushanielewa? So once you clock yourself kwa hiyo aspect, unajifunga. Na ukishajifunga, there's no way you can develop. Hiyo migogoro tuko nayo. Unkaa mahali wajiuliza, leo sasa mimi ninaketi hapa utaisha saa ngapi na mkutano? Haya, umeisha. Ukiisha uenda maskani ukakae. You don't consider ile time unapoteza pale kwa maskani ukikaa, unlike kwa mahali penye unapata knowledge, unapata information na unaweza kujichanganya na watu ambao kesho yako itaweza kuwa bora ukikaa nao vizuri. Kwa hivyo jameni, migogoro nafsi inatubeza sana jamaa, tuitoe na tutakuwa watu wazuri.
Closing remarks, watu wangu, mimi niseme asanteni sana kwa kuja kwenu, lakini pia kila mmoja achukue fursa hii kuweza kupeana closing remarks zake, lakini pia uambie watu kwa mara nyingine tena kwa nini wengine wako na biashara zao. Naomba mtumie fursa hii kuweza kumarket vitu zenyu, na pia muweze kutumia fursa hii kushawishi wale ambao wanawafuata tuweze kushikana, kwa sababu sisi kama LavishHat TV, Lavish Hat Company, what we are doing ni hizi vitu tumeline up hapa. Tunafanya talent mentorship, empowerment kwa vijana, tunajaribu kuongelesha watu, tunajaribu kuwaweka karibu watu waelewe na sisi tuwaelewe. Kuna lugha ambayo vijana tukiongea tunasikizana. So story ya kusema hakuna kazi, naweza kwambia baadhi yetu kazi tunazipata, tunaweza sambazia wengine. Wakitujia vizuri, kuna uwezo tunaweza tukasambaziana hii neema na kila mmoja akaweza kuwa mwenye faida. Kwa hivyo nitaanza hapa, tukienda kule kwa dakika moja moja, tukifunga show yetu.
Mimi mwanzo nitoe shukrani kwa ndugu yangu Tenguri, manake tumetoka mbali na wewe.
Shukran bro.
Na closing remarks zangu ni kuwa kijana yoyote uliko kule mashinani ambaye umekuwa hauna fikra ama hauna mbinu yoyote ambayo itakunasua wewe katika huo uchochole ambao umekuweka hapo, ni wakati wako wewe kukaa ukafikiria, ikiwa Badimaka alianza na sisi na akafikia hapa alipofikia, wewe ni nani ambaye utashindwa kufanya kitu kama hiyo?
Uchochole.
Kwa hivyo ninakupa motisha, ni wakati wako, ni mwaka wako huu, na hino ni nchi iliyo huru na kila mmoja kuna nafasi ya kufanya kila kitu.
Asante.
Jitokeze, fanya kile kilicho sawa na utaona matunda yake baadaye.
Asante.
Asante na Mungu awabariki.
Mimi ningependa sana kutoa motivation kwa kijana yoyote kuwa ni fikra zako. Inaanza na kufungua thoughts. Jaribu hata kama huwezi kuwa una uwezo wa kwenda kule nje, maanake kila mmoja ako na level yake ya kuanzia, lakini ukianza tu na kuwa na positive thinking, mimi nakuhakikishia huo ndio mwanzo. The moment you believe in yourself, inakuwa kuna chochote ambacho hakiwezekani. Akili yako pia itaanza kufunguka na all that and things ambayo you think it's not possible.
Kijana mwenzangu, mimi nitaanza na neno fulani kwamba Mwenyezi Mungu akupe kilema. Kwa hivyo pale ulipo kuna kitu ambacho unaweza kufanya wewe mwenyewe, jiangalie, kuna kitu ambacho unaweza kufanya. Hicho kitu ambacho unaweza kufanya tilie maanani na tuhakikishe sasa tuanze kufanya kuweka mikono yetu iwe dati. Unajua, tuanze kutumia mikono. Kuna kitu ambacho unaweza kutumia. Mimi nilianza polepole, nilianza na mambo ya bodaboda, japo sijawahi kuendesha bodaboda, lakini nilianza nikachukua bodaboda nikaajiri vijana. Sasa hizi niko kwa tuktuk, lakini haimaanishi kwamba sasa mimi na miliki nimeajiri vijana wenzangu katika ile sekta kwamba mimi si siku nyingine utaniona barabarani mimi. Nikiwa niko barabarani na Badimaka anajua sasa zingine naingia barabarani mimi. Unajua, si kumaanisha kwamba kwa sababu niko na vijana wenzangu ambao wanafanya kazi mimi siwezi.
Ninachokihitaji kutoka kwako, kama ni mara yako ya kwanza kutuangalia kama LavishHat TV, kumbuka kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia comment yako pale chini kwamba leo nafuatilia nikiwa mahali fulani, bwana napongezeka kitu fulani, tutafurahi zaidi kwa sababu that's the only way unaweza nipatia shavu, au sio? Niite LavishHat TV, Hamad Tenguri ndio jina langu, na nafurahi nikiweza kuwa na followers ambao ni vijana wa kutoka Pwani, tuweze kuhamasishana, tufunzane na pia tuhamarishane.